Kwa jina naitwa Inoti Christopher, ni mshirika wa mahali hapa.
Ndio. Karibu mama.
Nimesimama mahali hapa nikimshukuru Mungu kwa matendo makuu aliyonitendea.
Ndio.
Kwanza nilivyojiunga na kanisa hili, kwanza Mungu alinipa kwanza amani, maana nilikuwa sina amani.
Ndio.
Nilihangaika kila mahali, kwa manabii, kwa watumishi mbalimbali, lakini nilivyofika mahali hapa Mungu akanipa amani ya moyo wangu. Kwanza kipindi cha nyuma uchumi wangu ilikuwa vizuri. Baada ya muda uchumi uliporomoka. Baba akawa anadaiwa na benki mpaka ikafikia sehemu tukaweka nyumba yetu rahani kwa shilingi ya milioni 3, maana ilifika sehemu hatuna, tukaweka rahani nyumba ilikuwa ya biashara iko maeneo ya Jaluo. Tukakaa, tukakaa, baada ya muda nyumba tuliyokuwa tunaishi ikaungua tena. Tumeweka rahani nyumba kwanza ile ya biashara kwa ajili ya madeni, maana benki ilikuwa inakuja kutaifisha.
Ndio.
Nikabaki MT kama naanza maisha. Siku moja nikaenda kwa mchungaji Laki kule alikuwa anafanyia huduma. Akaniambia kwanza umefungwa kwa sababu huwezi kusamehe. Ni kweli nilikuwa siwezi kusamehe, ilikuwa ni kifungo kwangu.
Sasa baada ya hapo nini kimetokea mama? Maana mapito yote umepita.
Nilivyohamia mahali hapa nikamuomba Mungu, nikawa namuomba Mungu tufungue ile nyumba iliyokuwa kwenye rahani.
Ndio.
Lakini kila nikimuomba Mungu anafanya lingine. Nikawa namwambia Mungu, hivi ni kwa nini? Siku mwaka jana mwezi wa 11 tarehe 15 Mungu akafanya wepesi ile hela tukamaliza, tukapeana, nyumba iko sasa mikononi mwangu.
Nyumba amerudisha mikononi mwenu.
Amen. She gave glory to God. God have helped her. She was once in debt. She couldn't pay, so she had to give her house for it. But last year, God have helped them to pay the debt, and now they have their house back. But also she was suffering from a spirit of non-forgiving. She couldn't forgive people and let go, but God have set her free from that spirit. Now she's in peace. We give glory to God for that.
Nilivyohamia mahali hapa, nyumba niliyokuwa nimehamia baada ya nyumba yangu iliungua, haikuwa nimeezeka, nimehamia hivyo hivyo. Lakini baada ya Mungu alivyokuwa ananifungua siku hadi siku, nyumba yangu nimemaliza, sasa hivi niko vizuri.
Kwa vizuri. Amen.
Amen. God have helped them to finish their house that was once burnt down. Now the house is back to normal. They're living in. We give glory to God.
Mwaka huu Mungu akanifanyia wepesi, mimi ni mfugaji. Mungu akafanya wepesi, baba akanunua gari aina ya Toyota kwa ajili ya majani ya ng'ombe. Ninamshukuru Mungu.
God have blessed them with a car this year. We give glory to God for that.
Kwa hiyo baba amepata neema akapata gari. Kwa hiyo hiyo wewe kwenda kukata majani, maana wewe ni mfugaji, ikarahisisha. Kwa hiyo analeta majani na gari. Kwa hiyo mama anaendelea kunenepa na mambo yanaenda mzuri. Si ni sawa?
Ndio.
Mpa Yesu makofi.
Clap for Jesus.
Jamani, ni baraka au si baraka?
Is it a blessing or not?
Maana kabla ya hapo mama anapofuga si ilikuwa anaenda kukata majani.
Ndio.
Lakini sasa baba anakusaidia.
Because before them they could search, but now the husband helps.
Ndio.
Oh.
Ninamshukuru tu Mungu maana amenitendea haya yote, sio kwa nguvu zangu, sio kwa akili zangu, ni kwa neema ya Mungu tu.
Mungu akubariki mama.
God bless you.
Mpe Yesu makofi.
Clap for Jesus.
Hallelujah. Hebu sema amina kubwa.
Hallelujah. Say amen, say amen.